Situation ile, nikasema bwana basi kama ishavuja, lakini mimi nia yangu yani ilikuwa hamna namna. Nisha struggle hapo miaka 6 kwa jasho jingi. Halafu sina contract. Unajua kitu kinachokera? Hakuna contract ya Simba na mimi. 6 years. Serikali ipo, wananisikia, vyama vya kutetea haki za waajiriwa wananisikia, wataona namna gani ya kupata haki zangu. Mmenitumikisha bila contract, mshahara uongezeki, mnanidhulumu, mnanihujumu. Maana ni hujuma mmenifanyia. Asubuhi Mohamed akanipigia simu, njoo. Nikaenda ofisini. Akanieleza. Sasa hapa likaja issue ya mkataba wa Azam na Simba. Kwanza ngoja nimalizie hili sakata la hujuma. Mohamed akamwita askari ambaye sijui ni mlinzi wake, sijui Allahu aalam, sitaki nimuingize katika mtihani. Tuonyeshe Haji namna gani anahujumu. Yule bwana akatoa simu yake akanaonyesha imeandikwa jina langu pale. Saa 3 usiku ulionekana, ulisomeka mnara wa Posta, saa 5 ulisomeka mnara wa Vijibweni. Wakati huo saa 5 mnara wa Vijibweni mimi nimelala Mikocheni na Naida. Nikamwambia sasa akili tu ikaniambia ngoja niangalie tarehe. Maana ukifanya hivi unafanya. Nimeishika simu. Nikamwambia mbona hii tarehe 7? Unajua hapo wakanipora ile simu. Nikamwambia look guys, look guys, hii sinema mmenichezea. Na kisa ni mkataba wa Azam. Mmenitafutia sinema mpya ya kwamba na hujuma. Hamna jambo la hujuma. Mbona tarehe 7 lete hiyo simu hataki. Lakini kama ulionekana uko Temeke, akanibadilishia. Nikamwambia sikuwa Temeke mie. Akaambia sasa hapa haiwezekani. Maana yake Mohamed sasa kachamaa. Alafu nimeona na namba nyingine nyingine pale za watu wa Simba Simba wote nao wanafuatiliwa. Lakini nikamuuliza Mohamed, wewe ni nani? Ni polisi? Ni cyber crime? Ni kitengo cha usalama? Jeshini au polisi? Rights za kuwapekua kudukua mitandao ya watu unaipata wapi? Nani kakupa authority hiyo? Kwa sababu una pesa. Nilimwambia, nilichachamaa kweli. Nikamwambia unadhulumu watu, unatumia pesa zako kudhulumu. Umepata wapi haki za kunidukua mimi? Unawezaje kufanya hivyo, kumpeleleza mtu kwa alafu kwa uongo? Kweli mimi na kibanda changu Kigamboni, kwa huo mara kwa mara nakijenga jenga kule na kwenda Kigamboni, wakwe zangu wanakaa Kigamboni. Yaani mimi kwenda Kigamboni siku hizi ni kama vile shehe kwenda msikitini. Sasa wakwe zangu wako kule na mji wangu na utengeneza. Kwa hiyo haikuwa kwanza, ilikuwa ni tarehe 7 mara ya mwisho. Lakini nikauza hata kama ningekuwa kweli nimeonekana posta hiyo siku, nyinyi nani kawapa rights hizo? Sasa yule afande pale akastuka, kwa bwana Haji tafadhali. Maana hii ni sijui watafanyaje. Na sio mimi, wanawadukua watu wengi. Wewe naona simu nyingi pale. Serikali naomba nilinde. Maana mimi jamani lofa, sie nikatoka hapa yakanikuta kunikuta. Mimi nausema ukweli ulio dhahiri. Haki za kumdukua mtu nani katoa? Barbara for mwaka mmoja alokaa kaondoka Hashim Mbaga, kaambiwa kaduku. Kwanza yule Senzo aliambiwa na hujumu. Akaja Hashim Mbaga. Tulifika wafanyakazi kama 15 hivi au 16 wakati wa Senzo na Magoli. Nadhani 9 ama 10, mimi nadhani mtu wa 10. Barbara katuondoa wote. Ameanza Hashim Mbaga akawekwa ndani. Mimi watatafuta sababu ya kuniweka ndani ile. Ni mtasikia tutatafuta. Lakini Mungu yupo na serikali ipo. Hawawezi. Kuna Allah Jalla Shanu na serikali chini ya Dr. ya Mama Samia. Hawawezi kukubali, haki haiwezi kudhulumiwa. Nimetoka pale akafukuzwa Hashim Mbaga, kwa ndani, kaambiwa ameiba mafaili. Akaja kijana mmoja anaitwa Jacob, mnamfahamu, alikuwa msaidizi wangu kwenye press zangu. Huyu nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, baadaye Senzo akampa mkataba. Hata hebu fikia hata waliokuja baada yangu, personal assistant wangu, bodi iliridhia apewe mkataba, lakini sio Haji Manara. Atakuwa mkubwa kuliko Simba. Jacob alipofika nani akaambiwa naye na hujumu, yallah. Yule Chiko na manager wakafukuzwa. Chiko akarudishwa baadaye. Manager baada ya kuona huyu atatudai hela nyingi, huyu mjanja huyu. Huyu mjanja tumemfukuza, wakamrudisha. Wanne hao. George, director wa marketing.
Anayejua kazi yake. Alikuwa akileta makampuni ya biashara pale Simba hawataki. Ya dhamini Simba hawataki. Wakamsingizia eti kamtukana mwenyekiti, kafukuzwa. Watano. Barbara huyo, mtu wangapi? Watano. Kuna mzee anaitwa Mzee Matari. Toka mimi nakuwa yuko Simba, kama mlikuwa mnaanza zamani pale Msimbazi, yule mzee Matari anavaa vaa suti hivi. Hakosi kuvaa suti. Nyanyu, yule mzee ana miaka zaidi ya 30 Simba. Hayupo. Sheikh Bibi hayupo. Hajanyuliwa. Haya, Kashembe. Yeye ndio founder, ndio mwandishi, alikuwa katibu kwenye kamati ile ya tenda, ametengeneza mambo mengi kwa ajili ya transformation, naye kaambwa ana hujumu, yalla. Kuna watu wawili wengine, kuna binti mmoja anaitwa Rispa, maskini ya Mungu, akaonaka maka kila siku anapigwa majungu huyo. Sasa hivi nasikia si yuko Serengeti, si yuko TBL, anakula nchi. Juzi mwanasheria wetu mmoja naye kaona, na huyo mwanasheria anaitwa Michael Maina ndio aliofanya kila kitu. Ndio mwandishi wa sheria wa mkataba hii. Anajua vitu vingi. Siku moja mtafuteni atakuelezeni mambo. Naye nyanyu 9 mia 10. Wote sisi tuna hujumu, Barbara ndio msafi. Is it kweli inaingia akilini? Yaani wewe katika kipindi, sababu Barbara hajafika mwaka toka ameingia Simba. Wote hawa wabaya, wewe ndo mzuri tu. Wewe peke yako Barbara ndo clean. Wewe peke yako. Haya, kaja sakata la ndugu zangu Azam. Nikamwambia Mohamed, unatukosea wana Simba. Yanga wamesign deal ya 2.4 billion. Wewe ile alizungumza juzi mlisikia na wewe uliulizia ndugu yangu. Alisema atatoa hela eh? Ni hivi, mwezi wa kwanza mwaka huu Simba tarehe 5 mkataba nao Simba kupitia CEO Barbara wamesign na Azam mkataba utoisha msimu 2022-2023 wa shilingi milioni 385 kwa mwaka. Januari mwaka huu. Kashembe alisema mahali, lakini labda mlikuwa mjaielewa vizuri. Mkasema ule wa zamani. Hapana, huu umesainiwa Januari mwaka huu na Barbara ndo kasaini kama CEO mwaka huu. Tumefika mwezi huu wa 5 wa 6, Azam wakawataka kuingia dili yao na TFF. Dili ya TFF ya club zote na bodi ya ligi. Hivi ule mkataba bilioni mia ngapi? 225. Ndugu zangu,
225.6.
Bilioni 225.6. Hajafanya kampuni yoyote Afrika Mashariki.